Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Tunaendelea na taratibu zetu kwamba kila baada ya khutba ya Ijumaa tunakuwa na darasa la dakika 5 kwa siku zisizokuwa za Ramadhani na dakika 10 kwa siku za Ramadhani. Maana watu hawapatikani ili wasome dini yao. Siku ya kupatikana ni hii tu. Kutokana na hutuba tuliyozungumza, kama kuna swali lolote tunaomba liulizwe. Kama kuna swali lolote tunaomba liulizwe. Ikiwa hakuna swali, tunatumai tumeshafikisha kuhusiana na sadaka. Leo yawezekana, sio yawezekana, leo ni Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani. Fursa ya kukutana na nyinyi ni kila Ijumaa tu, maana hata watu wa jirani hapa msikitini hawaji siku iliyokuwa sio ya Ijumaa. Inasikitisha. Kwa hiyo hapana budi leo kuzungumzia sadaqatul fitri, sababu tunaamini kutokuja kwako hapa sio kwamba wewe ndio unaijua dini. Hapana, umeghafilika. Kuna mengi uliyokuwa huyajui, na katika mambo usiyoyajua katika dini ni hili la sadaka ya fitri. Sadaka ya fitri ikiwa utaitoa baada ya Idi, sio ya fitri tena, sio kwa lengo la kutoharisha matendo yako, bali ni moja ya sadaka katika sadaka za kawaida. Na
Je, fitri ni faradhi au ni sunna?
fitri ni faradhi. Ameuliza fitri, zakatul fitri ni faradhi au ni sunna? Fitri ni faradhi. Faradhi ni jambo lolote lile ambalo kama hukulisimamia, kesho kiamani unaenda kuulizwa kwa nini hukulisimamia. Fitri ni faradhi kabisa. Ndio maana hadithi kaja kwa swera faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha nani zakatul fitri kwa mfungaji, kama tulivyosoma hadithi. Na unapolipa hiyo sadaqatul fitri, unawalipia watu wote wanaokutegemea wewe kimlo. Mfano, nyumbani kwako unao watu watano unaowalisha wewe, na wawili wanakuja kulala tu, hawali nyumbani, waja kulala tu, au si wajibu wako, hutowalipia sadaka. Utalipia hao wangapi? Watano wanaolala nyumbani kwako na wakala kwako. Na kuna baba na mama kijijini huko hawaishi kwako, lakini wewe ndio unayewapatia kula kila mwezi, wawatumia posho, na wao utalazimika kuwauliza ndani kwao wanaishi watu wangapi wanaotumia hiyo posho unayoituma kwao. Wakikueleza ndani hapa tupo watu 7, basi usiwatolee wazee wako wawili, utawatolea wazee wako na hao watu 7, maana wote pamoja na kwamba hawaishi kwako, pamoja na kwamba hampo kijiji kimoja, wategemea mlo wao kwako. Kuna tofauti ya sadaqatul mali na sadaqatul fitri. Sadaqatul fitri yamlazimu yule aliyefunga, kama ilivyokuwa sadaqatul mali yamlazimu mumiliki wa mali.
Inatolewa kwa taratibu gani? Sadaqatul fitri, ikiwa utawatolea watu unahesabu vichwa vya watu na huhesabu mali uliyoimiliki. Ndiyo maana ni wajibu kwako sadaqatul fitri, imeitwa ya fitri kwa lengo la kukidhi mahitaji ya watu kula Ramadhani. Ni haramu unapopokea baada ya kupokea ukapeleka store. Haramu unapopokea kimekidhi haja, kama watu wataendelea kuleta sababu, wamekuletea sababu, hawajui maskini wengine wapo wapi, lakini wewe unawajua maskini wengine wapo wapi, wapelekee japo kwa kupanda beskeli. Ni haki ya maskini, na maskini huyu sio lazima awe Muislamu, ila atatangulizwa Muislamu kabla aliyekuwa siye Muislamu. Waislamu wote wamepata mlo wao wa kutwa nzima, tunasambaza kwa waliokuwa sio Waislamu. Hali ndio ilivyo, wala si vinginevyo. Tena tusipuuze, maana sisi Waislamu tumekuwa ni watu wa kuona tu, tunatekize mambo mengi, ingawa wapo Waislamu ambao kwamba ni ukosefu tu wa kipato ndio umepelekea wakaonekana sio watoaji. Tizameni kiti hiki tulichokalia hiki. Kiti hiki tulichokalia kimetoka kwa mtu duni kabisa, hata kula kwake hajui atakupata vipi. Kila anapokuja hapa Ijumaa anaona kiti ambacho tunakalia sio kiti, bali ni deski la chuoni. Dhamira inamtenda. Kwani ndani kwake kuna viti vingapi? Hata kaamua kukitoa hiki. Mimi namjua vizuri kabisa, mpaka nimeona aibu hiki kiti kuja kuletwa hapa nikiwa nipo hapa mimi. Ningemuona mapema anakitoa, ningemwambia kiwache, lakini ghafla anakuja kunikuta msikitini. Vipi, unataka kututengenezea balbu nini? Ah, hiki kiti unajua. Nimeona aibu, maana mtu wenyewe namjua. Ha he ho he. Huo mlango wake anaofunga kulala, panya, paka, pita pituka, nao wana mlango wao. Kwenye mlango akifunga pa na paka nao wana mlango wanaingia. Pamoja na kwamba kafunga, lakini kwa uchungu. Hebu tizama mtu wa aina hii aje apate pesa mbili tatu, haujawezekwa huu? Tallahi unawezekwa, unawezekwa kabisa, maana uchungu wa dini anao. Hakuna mtu kamwambia, wala hatujapatapo kukuambieni kwamba hutuba ya Ijumaa imamu anakaa juu. Ni sunna imamu anakaa juu na sio chini. Uchungu huo, maana miondoko yake atokako aliwahi kupata hizo habari, kaona hapana, haidhuru hata kama meza itabaki haina kiti tena, si tatizo, hiki kinaenda msikitini. Tumepata leo kiti, naamini kila mmoja anaweza akafikiri. Sitomtaja mtu husika, maana kaja hapa anyatia nyatia watu wasije muona, maana sadaka yake hatakiria, na anahofia kwamba watu wakimuona wanaweza wakamshangaa, sababu watu wote wanamjua kijijini hali yake alivyo. Ningemtaja kabisa, lakini nitashindwa kumtaja, maana alikusudia wajhillah. Kwa hiyo moja ya mali za msikiti, msikiti leo unamiliki kiti hiki hapa, na jengine ambalo msikiti wamiliki mabati yale pale.
15. Mwingine naye kajitolea. Kwa nini ajitolee? Aona hali ya msikiti chandarua, hebu pandisha macho juu, kunguru yule mimi namuona, hebu pandisha. Hujamuona kunguru? Kwa hiyo msikiti umemiliki vitu vitatu hapa. Cha kwanza kiti, cha pili mabati, na cha tatu mabati chandaruo. Jamani, msikiti ni wetu na sio wa Mwarabu. Njia za watu kutafuta kheri na kuitafuta jana ni nyingi mno. Aliyetoa hiki kiti ni mhitaji wa kiti hiki ninavyomjua, ni mhitaji wa kiti hiki kuliko mtu mwingine yeyote. Maana mimi niliwahi kutembelea kwake, ni mtu muda wote andika andika hapo mezani kwake, meza imebaki pengo, haina kiti, lakini akaona alete kiti. Wewe Allah kakuwezesha kadri gani? Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqullah, mcheni Allah, muogopeni Allah, walau bishakki tamrin, muogopeni Allah japo kwa kutoa sadaka ya upande wa tende. Unawamiliki tende moja, wachana tende vipande 8, vipande 12, vipande 32, vipande 64, vipande 120, vipande 240, vipande. Kile kipande utachokitoa, mche Mola wako japo kwa kukitoa hicho kipande kidogo, kitakupandisha daraja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Shukran sana katibu, unaweza ukaendelea na jukumu lako.